Ndugu zangu wa Kenya, leo nimekutana na kitu kimoja ambacho sijawahi kutegemea. Mapenzi niliyokutana nayo kwa watu ambao ni content creator wanaokaa CBD pale Nairobi CBD. Mapenzi mlionionyesha ni makubwa sana. Sasa nina kitu naandaa kwa ajili yenu. Njoo. Kuna jamaa mmoja ninapotoka nilikuwa nimezingirwa na watu kibao. Sasa ile natoka akadandia gari. Alipodandia gari akaja akalala hapa juu kwenye kioo mpaka kioo kimepasuka. Kagoma kushuka mpaka tumefika eneo la, yani alikaa hapa mpaka hiki, njoo uonyeshe kioo. Mpaka yani amelukia hapa mpaka kioo kimepasuka hiki kama unavyokiona. Lakini sija mind kwa sababu ni love, ni mapenzi. Kile kioo gharama yake kinaweza kuwa kina gharimu kama milioni 20 au milioni 25 za Kenya. Lakini sio mbaya, nitanunua kwa sababu hajadandia kwa ajili ya kuharibu. Alidandia kwamba hataki kushuka mpaka aonane na chief. Kenya mapenzi nayoyapata ni makubwa zaidi nayoyapata, yani zaidi ya ninayoyapata nchini kwetu. Nimeumia kioo kupasuka, lakini nimefurahia kwa sababu mapenzi mlionipa CBD, yani mapenzi mlionipa sio mapenzi ya kawaida. Hii nayo mwingine akaja akadandia akaluka hapa juu, lakini hii haijaharibika chochote, ni hiki tu kidude ni kama alitaka kukata lakini hakijakatika. Hiki kiko tayari. Hii alidandia hapa, kudandia kwenye kioo. Kwa hiyo by the way, hasara niliyoipata CBD leo ni kuvunjiwa tu kioo, na sijavunjiwa kwa sababu ya ubaya, ni mapenzi ambayo content creators wa Kenya wako nayo juu yangu. Kwa hiyo Jumapili nataka niandae chakula cha pamoja. Mapenzi mlionionyesha leo, content creators wote ambao mko Nairobi, Sunday nataka nikae na nyinyi, tukule pamoja, tupige picha, tuchukue video. Leo nilikuwa sijapita na security, kwa hiyo nikashindwa kushuka, watu walinizingira wengi, nikawa nahofia pia kwa sababu siwezi kujua. Nimeshuka kidogo, lakini baada ya watu kujaa nikashindwa kujizuia, nikaingia kwenye gari nikatoka. Mimi nilikuwa kwenye Maybach, kijana wangu alikuwa kwenye hii, kijana akadandia kwamba sishuki mpaka Chief Godlove nimuone. Kwa hiyo Sunday naandaa chakula. Kwa hiyo kama wewe ni content creator, huwa unafanya biashara ya kupika, unajua kupika vizuri, au wewe ni mama unafanya biashara ya kupika na kwenda kupeleka chakula sehemu, nitafute DM au mtafute Tumbili ili tujue namna gani ya kuandaa hiki kitu. Jumapili nataka nikae na content creators wote wa Nairobi. Mapenzi mlionionyesha ni mapenzi ya hali ya juu sana, nawapenda. Ile pale haijaharibika chochote, wala hii mwisho haijaharibika chochote. Iliyoharibika ni hii peke yake, lakini sio issue, nitaitengeneza kwa sababu mimi nina pesa. By the way, nawapenda, ila Jumapili naandaa chakula cha pamoja na wanangu wote wa Nairobi. Na sidhani, sijioni nikirudi Dar. Najiona nikibaki tu hapa nikienjoy. Siku njema. Tumbili twenzao.